Na zingine zimekukamata. Kuna wengine walipoanza kwenda kwa nabii, ndoa hazielewani, watu hawaelewani. Mmemwacha Roho Mtakatifu, mnafuata manabii. Na hii ndiyo injili ya Dar es Salaam. Yaani huku Dar es Salaam nilifika mahali baba nikapata shida. Yaani mchungaji akisimama lazima angalau watu washawishiwe kwamba Jumapili tutakuwa na Christina Shusho, tutakuwa sijui na mwimbaji gani. Waamshwe ndo waje ibadani. Nataka niwaambie leo, hatuji kuabudu watu sisi, tunakuja mahali hapa kumwabudu Roho Mtakatifu peke yake. Yaani we mpaka tukuamshe, mpaka tujisikie vizuri. Hatuabudu kwa sababu tunajisikia vizuri, tunaabudu kwa sababu tunadumu katika fundisho la mitume. Lazima kuabudu. Kama unanipiga mawe sasa ni wewe. Maana najua wako ni waniangalia. Baba askofu hakujui, wala mzee wa kanisa hajui. Nataka leo jiondoshe kabisa, rudi kwenye fundisho la mitume. Na ukikaa huko utakufa, kwa sababu hujui ni madhabahu gani unayotumikia. Unajua kilichotokea? Unataka nikwambie kilichotokea? Nikamwambia, ulimjuaje wewe mpaka umchumbie nabii? Akasema, hapana mchungaji, nilienda kwenye huduma yake na niliona namna anavyotabiria watu. Alikuwa anawatabiria mambo ya ukweli. Kwa hiyo sasa baada ya kurudi tena na mimi nikapata nafuu nafuu, nikarudi siku nyingine. Nilivyorudi yule nabii akaniangalia akasema, wewe, maana alikuwa hajaolewa, utakuwa mume wangu. Sasa jamaa anasema, mchungaji, sasa mimi sijaokoka, lakini nikasema Mungu amenitokea, yani ni wewe nabii. Hebu zungumza na mwenzako, wajinga ndio wanaoliwa, ila mwambie sio wewe. Ila ukiona anakuangalia vibaya, wewe weka moyoni. Kwa sababu injili kama hii sasa unanichukiaje mimi? Sina kueleza ukweli. Halo? Mimi sinatoa ushuhuda au ni uongo jamani? Sinasema yanayotokea. Sasa muulize mwenzako unakasirika nini? Jamaa likachangamka, yani naoa nabii. Siku ya harusi ndio ilikuwa baraka. Mpendwa mtie iji ambaye alikuja kunichukua. Hela anazo. Kazamini, nakwambia kila kitu. Kazamini. Akaenda pale Arusha, hoteli kubwa sana. Maana anasema huyu nabii ambaye hajui chochote jamani. Bwana huyu anaongea anasema, mchungaji, kabla sijamuoa mimi ninafanya biashara kule Tanga, ni mkulima. Tukiwa tunachumbiana nabii akaja nyumbani. Nikashangaa amekuja kunisalimia. Sasa yeye haikunistua, lakini nashangaa giza linaendelea, nabii yupo, haondoki. Sasa jamaa anasema mimi ninaangalia, ndio naweza kuzini na yeyote, lakini jamani huyo nabii nalala naye namna gani huko ndani? Giza lilipozidi akamuuliza nabii, unaondoka? Akasema wewe, nimefika. Akapeleka begi chumbani mwenyewe. Akasema mchungaji, alikaa kwangu siku 3 na nilikuwa nalala naye kama mke, lakini anapofanya hivyo huduma inapamba moto kule. Sikiliza niwaambie, mnaoyaona yote sio upako, ila kuna upako mara mbili. Kuna upako wa nuru ambaye ni Roho Mtakatifu, lakini kuna upako wa giza, na nimewaletea upako wa Roho Mtakatifu aliye Mungu wetu aliye hai. Sasa mimi nimekuwa na marafiki wachache sana. Baba uniombee leo, na nikimaliza leo na niombea. Mikono ya askofu iwe juu yangu. Nimekuwa na marafiki wachache hapa da, sio mara moja. Kuna wakati hapa tumekuja Kipindi fulani nilikuwa na huduma kule Kinyerezi, mchungaji akasikia ushuhuda, akasema hapana mchungaji, lazima tutafute redio, huu ushuhuda wausikie watu wengine. Ni miaka imepita, inawezekana hata wao ulisikia. Tukaenda pale Praise Power, pale Praise Power, wakati yule mama bado anaishi, wameanza kunongonezana, wanajua ndio ERASTO VEDASTO sasa. Tukaenda pale Praise Power, waandishi wa habari wakatusikiliza, wakatuangalia, aisee, wakairisha, wakasema sasa hatujui, alafu jue, tunaomba hii iwe simulizi ya maisha ya Esther. Wakasimulia Dar es Salaam karibu miezi mitatu. Baadaye wakasema mchungaji, uje uongee na watu wa Dar es Salaam. Nikasema sasa wameniandalia mkutano mkubwa, nasikia kutoa, maana mkimsikiliza mke wangu siku moja anasema nilimwahidi Yesu, nikasema ukiniponya virusi vya ukimwi nitakushuhudia mahali popote. Kwa hiyo sisi mahali popote huwa tunafanya mikutano pamoja, tunahubiri pamoja, tunafundisha pamoja. Tukaja Dar es Salaam, tukafika pale kwa Askofu Kameta, na Askofu Kameta akanipa wachungaji, tukaenda nao pale Sinza Mapambano, ukumbi mkubwa. Asante kwa sababu naona watu wanakumbuka. Tukaingia, sikia kitu cha ajabu, mimi sielewi. Walinipeleka kabla ya semina, nikaona ule ukumbi ulivyo mkubwa, nikamwambia nyie watu wataingia. Wakasema mchungaji, hiyo tuachie. Kumbe watu wameona dili. Ndugu zangu, baba askofu, ningekuwa mimi nimeamua kuuza, ningeuza sana. Ningeamua kuwa nabii mimi, ningefanya hivyo, lakini Roho Mtakatifu amenionya, siwezi kufanikiwa duniani nikaikosa mbingu. Wapendwa, mnielewe, kuna watu wamesaini mkataba wao, biashara yao inaishia hapa. Ndio maana kukutapeli hawaoni shida. Watakutapeli mpaka unakufa. Kesi nyingi sana watu wametapeli. Unajua tumetoka hapa nyumbani, wanakuja watu kutoka Dar es Salaam, wanasema tunaomba. Yani mtu anakuja na pesa zake, ananiambia nataka niwe meneja wako. Yani kwamba andae makongamano kama hayo, watu waingie kwa viingilio. Maana mimi sikujua, kumbe pale Mapambano ule ukumbi wakatangaza. Tumefika pale, mimi na mke wangu hatuna mahali pa kukaa wala kusimama. Watu wamekuja kumuona Erasto na Esther, wakatuwekea meza katikati ya watu, ndo tunaongea na watu. Nafikiri ni muujiza, kumbe watu wenyewe wanataka muujiza, hawamtaki Roho Mtakatifu. Wanataka miujiza, hawamtaki Yesu. Mimi ukimtaka Yesu utakuwa rafiki yangu. Ukitaka miujiza peke yake, wewe sio rafiki. Yesu ndiyo muujiza wa kwanza na wa mwisho kabisa. Huwezi kunifurahisha. Baba, tulikuta watu wanapanda geti, wamezuiliwa, watu wamejaa, watu wanapanda wakaone mwanamke aliyeponya ukimwi. Na siku ile ilikuwa balaa. Maana nilimuita yule jamaa anaitwa Justin, naye akaja na mke wake aliyemchumbia mke wangu, akakuta na HIV, na yeye tukamwambia akaja na mke wake. Kwa hiyo tulikuwa watu wanne na watoto wetu tukaenda nao wote. Nataka nikwambie kitu cha ajabu sana. Kumbe wote walioingia wamelipishwa 10,000 10,000. Mimi sijui. Nimesimama kwenye viingilio bila mimi mwenyewe kujua. Tiketi maalum zimekatwa. Watu wanafika wanakata kumwona Mchungaji Erasto. Nikaingia humo ndani, mimi napiga injili, nafikiri watu wanapokea injili. Watu hawa wamelewa na miujiza. Nataka niwaambie kitu cha ajabu. Muujiza alioniambia Mungu wangu kuliko yote ni Yesu kukaa katika maisha ya mtu. Ukimkosa Yesu umekosa vyote.
Wapendwa, nataka niwaambie kuna Yesu bado. Mimi nitamtumikia tu. Nimesema mpaka hatua ya mwisho. Ninayaona mengi. Watu hawataki kuangalia kilicho ndani ya Yesu, lakini nataka niwaambie, ukiishi na Yesu utapata mambo makubwa na ya ajabu. Tukafanya huduma. Wachungaji hata wengine niliokuwa nimeenda nao pale wakaniuliza, unajua nimekaa nao, wananiambia, mchungaji ERASTO, unarudi Arusha kufanya nini? Huduma imenoga hapa Dar es Salaam. Tangaza kesho utakuwa ukumbi fulani, hii nyomi yote hii ya kwako. Jamani sikiliza, sijaitwa kutumikia tu watu, yaani eti ninakufanyia kazi wewe, ninamfanyia kazi Mungu na kuiokoa roho moja iende mbinguni. Hiyo ndio kazi tumetumwa, na nikifanya hivyo mimi nasikia kuishi ndani yangu. Sio nyomi ya watu hawajaokoka. Sasa hapo ndo nilijua kwa nini watu wanatafutaga mabodyguard baada ya kutoka nje. Kila mtu sasa ni muujiza kumuona ERASTO, na akimwona ERASTO amepona. Kwa hiyo akaanza kupiga picha, mimi sielewi maana yake. Wanaongezeka, wanaongezeka. Nikajikuta tumeshika watoto kule ndani hata waweze kupumua. Sana sikia mkono wa mtu unapita, akigusa nguo anapiga kelele huko, nimepona jamani, nimemgusa. Kama ni wewe, mimi sipo Arusha tena, ama nisingekuwa natumika ninavyotumika leo. Mambo yanafanyika na yaona, na ninajua watu wanaishia pabaya. Jamani, Mungu atusaidie. Mwambie mwenzako usimwache Yesu. Na Yesu hawezi kugawa miujiza kama pipi. Wewe ukishakuwa kuna mambo ambayo unapitishwa. Roho Mtakatifu mnayemtafuta kwanza hamjaelewa. Yohana aliwaambia wale watu waliomfuata, akasema mimi nawabatiza kwa maji, anayekuja atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Anavyoongea habari ya moto ni majaribu, na majaribu pia yanabatiza. Nataka nikwambie, jaribu ulilonalo na lenyewe ni ubatizo, utatoka humo. Biblia inasema ukishatoka unang'aa kama dhahabu baada ya kutoka kwenye ubatizo huo. Sasa hawaongei, sasa hivi hawaelewi. Yaani vifungo na majaribu wanachanganya, vyote ni kitu kimoja. Ukimwona mtu anapita kwenye jaribu unasema huyu ametenda dhambi. Sikiliza, wengine wako kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu na wakitoka wanang'aa. Haleluya! Nenda kamuuliza Esther, anaimba kwaya hapa, lakini anapoimba ana ukimwi, haangalii ukimwi, anamwangalia Yesu aliyoko ndani yake. Sio kwamba kapona, anaimba akiwa na ukimwi, lakini neno la tumaini ni kwamba sitabaki na ukimwi, nitapona. Muulize mwenzako, vipi wewe? Nikawakataa hapo wachungaji, nikarudi zangu Usa. Nikasema Mungu alisema kwa kinywa chake nimtumikie Usa. Nimekaa pale na Yesu anatenda mambo ya ajabu sana. Lakini pia nirudi kwenye ule ushuhuda wa mwanzo. Baada ya yule mama kufa, nikakutana na huyu baba, akanieleza vitu vya ajabu sana. Baadaye nikamrudishia feedback yule MTAG mwenzangu, akasema, ili mchungaji uliombaje? Nikaanza kumsimulia moja baada ya jingine. Unajua MTAG kujua kwamba watu waona mafundisho, na akapiga kelele akasema, mchungaji unanisaidiaje? Sasa mimi ndo naanza kudaiwa, maana nabii hayupo. Anasema, sikiliza neno hilo, Mimi kuna siku alisema nimpelekee picha za watoto, nikapeleka. Alafu aliponirudishia majibu akasema zile picha amemkabidhi Yesu mkono kwa mkono na uso kwa uso. Yaani si inatosha tu kuona watu wametapeliwa. Yaani anamwambia eti picha ya mtoto ameipeleka mpaka kwa Yesu. Yesu akaipokea mkononi, alafu uso kwa uso wanaangaliana. Ananiambia mimi, sasa mchungaji unaniambia picha zangu ziko wapi? Nikamwambia ulinipa mimi. Baada ya kubatizwa na Roho Mtakatifu, dumu kwenye fundisho. Narudia tena, dumu kwenye fundisho. Usisabikie mengine hayakuhusu. Eti watu wanaingia kanisani, yani ni tamasha fulani tu. Mama wewe wewe nakuona, alafu anakuja mbele anaanza kusema mnataka nitabiri nisitabiri? Hii ndiyo injili yenu Dar es Salaam, hakuna nyingine. Eti mnataka nitabiri au nisitabiri? Tabiri baba, prophesy. Kwa hiyo soma maandiko yatakueleza vizuri. Manabii hawakutoa unabii kwa sababu walipenda wao, walitoa unabii kwa sababu Mungu alitaka wafanye, sio kufurahisha watu. Ukikutana na vitu vya namna hiyo, huyo sio Mungu. Mimi nimekwambia na kuaga, ndio tunaagana hivyo. Wanatoa unabii kwa sababu watu wanakuambia toa baba, kwa wasiposema utoi. Yani huyu ni zaidi ya mjinga. Watu walitoa unabii sio kwa kufurahisha watu. Nakumbuka Balaki na Balaamu, anamwambia Bwana utafaniziwa heshima, nitakupa pesa uwalaani Israeli. Sikiliza nikwambie, pamoja na pesa zipo, anamwambia sikiliza, neno lilo atakaloliweka ndani yangu Bwana, hilo ndilo nitakalolisema. Sio kwa sababu kuna pesa ama kuna mkate, tumebaki wachache, tunamsema Bwana, tunamsema Bwana hata kama watu hawataki wengi. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzio bado unampenda mchungaji. Nina mashaka hapa, nimeanza kuwa na mashaka mchungaji sasa. Yani kuna mtu hapa anasema mchungaji ulianza vizuri, sasa mbona hapa mwishoni unaanza kuharibu haribu? Haleluya! Hebu nione mikono kama tuko pamoja. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Leo wengi ndio wanaamua, lakini sio Bwana. Mimi naishia hapo. Mitume baada ya kujazwa na Roho, baada ya kupokea upako, sio mwanzo wa kudharau wengine, sio mwanzo wa kupeza wengine, ni mwanzo wa kuendelea kujifunza, kwa sababu kwa Mungu package ni kubwa mno. Ukiendelea kukaa katika fundisho utayajua mengine zaidi. Naomba usimame. Haleluya, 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 haleluya. Hakija kwako magonjwa yataondoka, shida zitaondoka, mahitaji yatajibiwa. Unajua kuna kujibiwa kwa mara mbili. Kuna jambo lingine linajibiwa, lakini kwa nje bado linaonekana, lakini ndani unapata saini ya kwamba Mungu ameshalifanya. Usiogope, hilo limeshayeyuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Walidumu katika ushirika. Mwambie mwenzako wewe ni mshirika. Ushirika maana yake ni kushiriki.
Ziko pointi zimebaki, tutakutana mahali pengine. Zimebaki tu, tutakutanaga tu mahali pengine. Haleluya, haleluya. Ushirika ni kushiriki. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako uwe mshirika, usiwe mtangatangaji. Mara leo hapa, mara kule. Muulize nyumbani kwako ni wapi. Hivi nyie niwaulize swali, mbona mkitoka kule nyumbani mnapita, yani nyumba nyingine jamani, ukiangalia utafikiri imeshushwa nzuri, lakini we mwenyewe ulipotokea sasa, si unajua mwenyewe. Ulishawahi kushawishika wakati unapita unasema sasa leo nyumbani siendi, ngoja nigonge nilale humu mara moja. Hebu mwambie mwenzako kwako ni kwako. Mwambie kwako ni kwako. Kaa nyumbani kwako. Kama ukila maharage ni wewe. Jamaa mmoja aliniambia, bwana, nilishapitia maisha magumu sana. Ikafika Christmas pale mtaani kwangu kwa Waswahili, yani wanakaangiza, yani wanakaanga, Hata kama yani hata wanataka waumize roho. Mimi hiyo Christmas ndo sina chochote. Niko ndani watu wanakaanga, wanakaanga. Sasa kwani ataondoka aende kwa jirani? Anaogopa kudharauliwa. Akasema nikachukua, kulikuwepo na shilingi 100 sijui 200. Nikaenda dukani pale. Nikanunua vitunguu saumu. Ndani kulikuwa na mafuta. Hakuna chakula, ni vitunguu saumu na kitunguu cha kawaida. Nikaja nikavikatakata. Nimechemsha mafuta yamechemka kupita gredi. Alafu nikavitwanga vitunguu saumu. Akasema nikavipiga humo kwa nguvu ili wasikie. Na nikamwaga maji kule ikafanya fya. Akasema nikasema na mimi nimewakomesha. Mwambie kaa kwako. Mwambie jenga kwako. Achana na mambo ya bahasha kwa mitume na manabii. Mwambie peleka kwenye umisheni. Nyumbani kumekaa vizuri. Haleluya. Ushirika. Hebu mwangalie mwenzako huyo. Huyo ni mshirika mwenzako. Mwambie wewe ni mshirika mwenzangu. Hivi sikiliza nikuulize. Hebu mwangalie huyo rafiki yako, hata kama amekaa mbali, sijui labda amekuja leo. Kuna unachokikumbuka alichokifanya kwenye maisha yako kikakufurahisha? Unajua bado niko ibadani. Hebu angaza angaza. Kuna wengine wanatendewa mema lakini wanasubiri mtu afe ndio aje kusema jamani alishanisaidiaga. Leo nataka tufanye tofauti. Leo hii itakuwa ishara ya ushirika. Ninatamani utafute mtu mmoja ama wawili, na hivi tunatimiza Pentekoste. Tunapoaga Pentekoste, umtafute mwenzako, umwambie wewe ni mshirika mwenzangu, na ukumbuke kila ambacho alishawahi kukifanya kizuri. Usikumbuke mabaya, kumbuka mazuri yaliyofanyika. Kama ni mwimbaji anafanya vizuri, utamfuata. Kama ni mzee wa kanisa, utamfuata. Kama ni shemasi, utamfuata. Kama ni kiongozi wa idara, kumbuka yale mema ambayo alishawahi kuyafanya na hujawahi kusema. Walidumu katika ushirika, walitambuana, walikuwa mwili mmoja. Unaanza kukumbuka ambacho jamaa alishawahi kufanya, baba yule alishawahi kufanya, mama yule alishawahi kufanya.
Kama pia unaomba msamaha, muombe msamaha. Ninataka mahali hapa ibaki sherehe. Kama kuna mtu ulimkosea, mwambie Bwana, ninaomba unisamehe katika jambo fulani. Wewe ni rafiki yangu leo. Mahali hapa Roho Mtakatifu atashuka hapa. Kama ulikuwa na manunguniko na mtu, mwambie nisamehe. Roho Mtakatifu akumbushe watu yale ambayo yalitendeka. Sasa tunatamani kufanya ushirika wa namna hii. Roho Mtakatifu awe katikati yetu. Wakati unafanya hilo tendo, utasikia nguvu ya ajabu sana, na mwenzako ataondoka kanisani vizuri sana leo. Mtafute mwenzako, mtu yeyote unaojua amefanya vizuri, hata kama ulimuona jana alichokifanya kizuri, mwambie kwa maneno, umefanya vizuri jambo fulani. Naomba tuendelee. Toka kwenye kiti, mfate yeyote, sema naye, sema naye, sema naye. Kama unamuona wa kufuata, mfate, zungumzeni, mwambie alichokifanya kizuri. Usipe mkono tu, lakini mwambie, mwambie asikie. Naona wengine wanalia hata hawawezi kuvumilia. Hivyo hivyo, mfate mtu. Fate mtu, mweleze alichokusaidia, alichokifanya ni chema kwako. Kama unamfahamu mwambie, hata kama ilikuwa ni juzi, ni jana, hebu mfate mtu. Mwambie asikie, mwambie Mungu akubariki. Amen. Amen. Barikiwa sana. Leo mfanye mtu arudi nyumbani akiwa anafurahi. Wakati mwingine kumekuwepo na manunguniko katikati yetu. Watu wanakuja ibadani wanaondoka na vinyongo. Fate mtu mwambie, kwa Pentekoste hii ninakushukuru juu ya jambo fulani. Fate mtu, fate mtu, fate mtu. Leo ugonjwa unaondoka wa ndani, majeraha yanaondoka, shida zinaondoka, mateso yanaondoka. Wasikuseme tena. Mwambie mtu, mwambie mtu mbele ya uwepo wa Roho Mtakatifu leo.